Christ, the humanities, preeminence of Christ. There is another portion inaonyesha the suffering of Paul. There is other part inaonyesha the traditions, the cultures, and the other part tutamalizia baadaye. So today tulifika verse 23, hapo ndio ilikuwa inaonyesha the supremacy of Christ. From verse 24, na tutaendelea kusoma from verse 24. Hapa tunaona Paul, the suffering of Paul na his ministry. Ni Bible study, so pia tutasomewa na tuta analyze pamoja as we go on. One of us tujitolee tusomee verse 24, Colossians 1:24 to 29.
24, 124. Inasema hivi: Na sasa nafurahi kuteseka kwa ajili yenu, maana kwa mateso yangu hapa duniani nasaidia kukamilisha kile kilichopungua bado katika mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa. Nami nimefanywa kuwa mtumishi wa kanisa kufuatana na mpango wake Mungu ambao alinikabidhi kwa faida yenu. Mpango wenyewe ni kuutangaza kwa ukamilifu ujumbe wake ambao ni siri aliyowaficha wanadamu wote tangu milele, lakini sasa amewajulisha watu wake. Mungu ametaka kuwajulisha hao jinsi siri hii ilivyo kuu na tukufu ambayo imeenea kwa watu wa mataifa, nayo ndiyo hii: Kristo yuko ndani yenu. Kristo yuko ndani yenu, na jambo hili lamaanisha kwamba nyinyi mtaushiriki utukufu wa Mungu. Kwa sababu hiyo mtamhubiri Kristo kwa watu wote. Tunawaonya na kuwafundisha wote kwa hekima yote, ili tuweze kumleta kila mmoja mbele ya Mungu akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo. Kwa madhumuni hayo mimi nafanya kazi kwa kujitahidi, nikitumia nguvu kuu ya Kristo ifanyayo kazi ndani yangu.
Praise God. That is verse 29 to verse 24 to 29. Na kuanzia pale 24, Paul is explaining his joy, ya kwamba he's suffering for their sake. Ya kwamba anateseka kwa sababu ya kuhubiri Injili, kufikisha Injili kwa watakatifu. And he counts it as joy, ya kwamba hateswi, hajafungwa gerezani kwa sababu ya mambo mengine, lakini kwa sababu ya watakatifu. And the same verse anasema for his flesh he feels up that what is lacking in the affliction of Christ. Ya kwamba vile Yesu aliteseka kwa sababu ya kanisa, the same is happening to Paul. So he rejoices ya kwamba hateseki kwa sababu amekosea, anateseka kwa sababu Christ also suffered for the church. Now he is also suffering kwa sababu ya kanisa. He is suffering kwa sababu anahubiri Injili. And verse inasema the same verse 24c, Inasema all is done for the sake of his body, the church. Mateso yale yote amefungwa, ameteswa, na pia walikuwa wamefungwa wakiwa kadhaa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya mwili wa Kristo. Na akiwa pale ndani bado anawahimiza. Most of the letters of Paul, most of the epistles of Paul aliandikia gerezani. Kwa hivyo hata akiwa pale bado anawahimiza, yes, tumefungwa lakini injili bado inaendelea. Yes, bado tunateseka kwa sababu ya Kristo. Tunateseka kwa sababu tunatetea mwili wa Kristo. From verse 25 to 29 mostly inaelezea his ministry. The verse 24 sana sana ndio the suffering, anaelezea why he has joy. From verse 25 to 29 inaelezea huduma yake kwa Mungu. Na in verse 25 anasema he has been made a minister according to the steward from God. Yani steward ni kusema, steward ni mtumishi. Steward ni in Kiswahili? Okay. Ni working on behalf. Anatumika kwa niaba ya Mungu. Na in 25 pia anaelezea kwamba yeye alipeanwa specifically na Mungu kwa sababu ya ministry, kama amepeanwa kwao kwa niaba ya Mungu to fulfill the word of God. In 26a, he is explaining of the mystery who is Christ. The Bible says, the mystery that has been kept hidden for ages and the generation, but is now disclosed to lost people. Now mystery is something that cannot be explained. But for this time, the mystery who is Christ has been manifested to the sons of God. It has been manifested to even the Gentiles. Gentiles walikuwa wametengwa na probably their view of who Christ is was a mystery to them. But now he has been revealed to them. He has been revealed to the saints, to whom God willed to make known the riches of glory, glorious ministry among the Gentiles. Hapo mbeleni Mungu alichagua kabila la Israeli kama kabila lake kwa sababu ya mambo ambayo ilikuwa inafanyika duniani, uovu mwingi na the humanity ilikuwa imetoka kwa Mungu. Kulikuwa na uasi na the wickedness of the world. So he chose Israel. Na the other tribes were Gentiles. But at this point, this mystery, who is Christ, has also been revealed to the Gentiles kama as the hope of glory. Tulisema wako na tumaini in verse 1. Sasa tumaini hili lina utukufu. It is the hope of glory. In 28-29, by warning the teaching every man in all wisdom, that he might present every man perfect in Christ. That is his ministry. His ministry, tumesema from 25 to 29, mostly is his ministry. So one of them ni proclaiming Christ and teaching every man in all wisdom.
Verse 28b, ya kwamba tukue, we should be represented, he present every man perfect in Christ, laboring towards the end, striving according to his working, which works in his mighty. Bwana asifiwe. So that is the first chapter. Imegawanywa, tumeona Paul akituelezea he rejoices because of his suffering. The other part anatuelezea his ministry to the church, ya kwamba amekuwa, he's just a steward of God. Alikuwa anataka kudemystify watu wasimuabudu as him. He's just a steward to present Christ, the mystery. Ukuu wake, na pia kueleza ya kwamba this mystery has also gotten to the Gentiles, watu wa mataifa. The gospel ilikuwa specifically God had chosen Israel as his chosen tribe, lakini baadaye amefikia mataifa. We are going to go to chapter 2 of Colossians. Na hope tutamaliza, tutasoma in bits. Tutasoma from verse 1 to 7.
Napenda mjue ninavyofanya kazi kwa bidii kwa ajili yenu, kwa ajili ya watu wa Laodikea, na kwa ajili ya wote ambao hawajapata kuniona kwa macho. Nafanya hivi kusudi mioyo yao ifarijiwe na kuvutwa pamoja katika upendo, ili wajazwe uthabiti mwingi uletwao na elimu ya kweli. Hapo wataijua siri ya Mungu ambayo ni Kristo mwenyewe. Ndani yake zimefichika hazina zote za hekima na elimu. Basi nawaambieni, msikubali kudanganywa na mtu yeyote kwa maneno ya uongo, hata kama ni ya kuvutia sana. Maana ingawa mimi niko mbali nanyi kwa mwili, lakini niko pamoja nanyi kwa roho, na ninafurahi kuona uthabiti kamili mnaosimama nao pamoja katika imani yenu kwa Kristo. Na damu ni nyinyi mmekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye. Mwe na mizizi ndani yake, mjijenge juu yake na kuwa imara katika imani kama mlivyofundishwa. Muwe na shukurani tele. Angalieni basi mtu asiwapotoshe kwa udanganyifu mtupu wa hekima ya kibinadamu, ambayo chanzo chake ni mafundisho ya mapokeo ya watu na ya pepo watawala, na wala si Kristo mwenyewe.
Asante. From verse 5, from verse 1 to verse 7. Na tukianza pale, Paul anaeleza his concern from verse 1 to 3, his concern for them. He had a great concern for the people of Colossae and Laodicea. Laodicea is also still in Turkey. Colossae tulisema ilikuwa a small town. Laodicea pia ilikuwa part of Turkey. Zilikuwa pamoja. Na anasema alikuwa na he had a very great concern of the people of Laodicea and Colossae who have some who have never seen him. Hapa ndio scholars wana deduce Possibly Paul hakuwa amekanyanga Corinth na si yeye alikuwa mwanzilishi wa kanisa lile, kwa sababu watu wengi hawakuwa wamemuona. A few of them wenye walikuwa wamemtembelea pale gerezani, like Epaphras. There is Epaphras, there is Philemon and others. So anasema kwamba he has a great concern to them, kwa wale wamemuona na wale hawajamuona. His face and flesh. His desire is that the hearts be encouraged and knit together in love. Ya kwamba mioyo yao ikuwe pamoja. Aliombea upendo sana, na ya kwamba wakuwe mioyo yao ikuwe encouraged. Ya kwamba with the suffering of the apostles, with the suffering of wale walikuwa wakubwa wa kanisa, wakuwe encouraged na pia wakuwe na upendo. Na pia nawaombea sana ya kwamba wakuwe na full assurance in understanding and the knowledge of the mystery of God. So in verse 1 and 3 inaelezea mostly the concern of Paul towards this church. Na pia naelezea kwamba anaelezea kwamba wakuwe na knowledge of the mystery of God in both the Father and Christ. Both the Father and Christ, in whom all hidden all the treasures of wisdom and knowledge. So this was the concern. And the reason of the concern, anaelezea sababu kuu ya kuwa concern in 4 and 5, ya kwamba lest anyone deceive them with persuasive words. Ana concern kubwa ya kwamba kusikuje mmoja wao akawadanganya ama akawa persuasive ni kuua, someone who would lure them na mambo ya uongo, kwa sababu ilikuwa kanisa changa, walikuwa washirika ambao bado walikuwa wachanga. So alikuwa na concern sana wasikuwe persuaded or deceived. Ya kwamba pia hata kama ako mbali nao, even if he is absent in flesh, he is present to them in the spirit. Ya kwamba kuna wakuwe na uhakika ya kwamba there is someone ako na concern nao, anawaombea, anawahimiza hata kama hawamuoni, ya kwamba wako pamoja katika roho. Na pia anafurahia in verse 5 anasema he rejoices to see the good order and the steadfastness of their faith. Hii ni kanisa ambalo lilikuwa limesimama katika imani na walikuwa na order. The church had order. So anasema kwamba he is concerned ya kwamba wadumishe ile, wakuwe na wamedumisha imani na pia wakuwe na order. Order ni nidhamu ya kufanya mambo. And in verse 6 and 7 anawahimiza wakuwe established in Christ. And it's a very good verse and should be a theme for us all in this month. From verse 6, the Bible says, "So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him." I think this should be our theme for this month, ya kwamba kama tulivyompokea Yesu, tuzidi ndani yake, tuzidi kuishi ndani yake, rooted and built up in Him, tukue mizizi yetu ndani yake na tukue And built up in him. Mizizi yetu ikolee ndani yake na pia tukue naye. Established in the faith as they were taught. Ya kwamba wakuwe wadumishwe kwa imani kama walivyofunzwa, abounding with thanksgiving. And that should be our thing for this month as we read this, as we go through the book of Colossians. So our thing will be in chapter 2, verse 6 to 7. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him. I think in Kiswahili sounds better. In 6 kwanza. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, ishini hivyo katika yeye. Verse 7. Wenye shina now is the root, mizizi, na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. So this should be our theme this month, ya kwamba we be firmly established in Christ. Mizizi yetu ikolee. Mizizi ndio ina establish like this pillar, whatever is making it to hold all this na whatever will be up there ni kwa sababu kuna mizizi. From here kuna futi kama 12 chini, na wakati ilikuwa inachimbwa there is something like a base that was built ndio ishikilie. Ilikuwa, I remember it was around 6 inches, alafu ikawekwa a base around 6, 6, 6, like 3 meters and 2 meters. So hiyo ni mizizi yake, alafu ikatoka pale chini ndio ikue na iweze ku hold the house. So ndio tuweze kukolea katika wokovu na tusiweze kukua swayed or deceived. Lazima tukolee, wokovu wetu ukolee na pia tukue, tukukolea tu na tubaki pale chini na tukue established in him. Bwana asifiwe. So we are going to do 8 to 23. I'm going to read 8 to 23. Na ningeomba someone else atusomee from Colossians 8, Colossians 2, 8 to 23.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye kunakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Na nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye,
Akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigomea msalabani. Akiisha 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. 17. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. 18. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. 19. Wala hakishiki kichwa, ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuunganishwa kwa viungo na mishipa, hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? 21. Msishike, msionje, msiguze. Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. 23. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili wa ukali, lakini hayafai kitu cha kuzuia tamaa za mwili.
Bwana asifiwe. This is the area ya tulikuwa tunasema about cultures na traditions. Paul is trying to warn against Colossians heresy. Mambo ambao walikuwa wamekuwa nayo. Tumesema that the city of Corinth ilikuwa imejaa pagans and Jewish. Tunajua Jewish na Torati, the law. And now there is the pagans who are still stuck, which is a common event to the current church. Bado kuna mambo ya cultures ambayo inawahinda, kuna few beliefs zenye zinawahinda na ikakuwa ikaleta conflict in the church kwa sababu the Jews kuna vitu wana believe, the other people kuna vitu wana believe, na ilikuwa inaleta mambo mingi kwa sababu Jews would think the order of doing things inafaa ifanyike pale kanisani, and these other people wamekuwa nje. Most of the pagans and the Gentiles were not observing the circumcision of Abraham, na bado wako pale. So Paul was trying to demystify this Colossians heresy. And in verse 8 to 10, mostly he's warning on philosophy. Most of the pagans wana handle issues na philosophy, the atheists. And in verse 5, in verse 8, part A, Paul is saying, beware of being cheated by philosophy and empty deceit, according to the traditions of men, be and according to the basic principle of the world, and not according to Christ. He is trying to show them kuna The other philosophy, there are people who will come with, it will not be according to Christ. Haitakuwa kama na mafundisho ya Kristo. In verse 9 and 10, Paul is saying, in Christ dwells the fullness of God, and we are complete in him. So any other philosophy, any other teaching that is outside, that tries to, you see, inajaribu kuinua some other philosophy ama itikadi zingine beyond the fullness of God and the fullness of the body of Christ, haifai kuwa kati yenu. Na in verse 10 inasema you are complete in him who is head over all principalities and powers. Tulisoma kwamba in chapter 1, Paul akijaribu kuwafunza preeminence of Christ alikuwa anataka kuwaonyesha any other teaching that has no basis of Christ iko chini yake. That's why tulikuwa ilikuwa inaelezea kwamba Kristo ndiye alikuwa mwanzo wakati wa creation, in everything that was created in him. So any other philosophy that does not stand, yenye inajiinua kushinda Kristo haifai kuwa kati yao. In verse 11 and to 17, now mostly anadwell in the culture, the ceremonies of the Judaistic ceremonialism. Tulisema kwamba kulikuwa na Jewish na walikuwa the order of circumcision yao ilikuwa under Abrahamic, na these days other people here, wengine wa mataifa ambao hawakuwa wanapata tohara na ile njia. And in verse 11 to 12, in Christ you have circumcision made without hands. Wakati tuliokoka, circumcision is not what is binding in the covenant of with us with Christ. Sababu wakati wa Abraham na baadaye wakati wa Musa, Musa had to be circumcised ndio afanye ahadi na Mungu. At this point, the death of Christ, the blood that was shed on Calvary, and I emphasize, hiyo sasa ndio inatimiza the covenant. This is the binding covenant. Na tukisoma 11 to 12, in him you were also circumcised with a circumcision not performed by human hands. Your whole self ruled by the flesh was put off when you were circumcised by Christ. Sababu kuna tohara tofauti. Wakati tunapomkubali Yesu, we get to the covenant of his blood that was shed on Calvary, and it is significant, inasimamia the other circumcision, the other rite now ya covenant. The blood of Christ was enough to beyond the circumcision. Having been buried in Christ in baptism, now there was also now the issue of baptism among the Judaism. Having been buried with him in baptism, In which you were also raised with him through faith in the working of God, who raised him from the dead. When you were dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, God made you alive with Christ. He forgave us our sins. So alikuwa anajaribu kuonyesha not the deeds mostly. Na hapa Biblia inasema si the circumcision that was done by men that qualifies you to be called to have a covenant with Christ. Wakati ulikufa na dhambi yako ikasamehewa, you are counted kama mtu amepata tohara na kama mtu amekuwa established in this new covenant. In verse 13, you were made alive in Christ, and the handwritten of requirement that was against us has been taken away at the cross. Part 1 is dead to sin and uncircumcision of your flesh. God has made you alive. He has forgiven you all the trespasses. In C, he has wiped out the handwriting of requirement that was against us, that which was contrary to us, he has taken us out of the way, having nailed it on the cross. In verse 15, inaelezea, he has disarmed principalities and powers, have made a public spectacle for them, triumphing over them in it. Therefore, don't let anyone judge you in regards for food. Sasa hapo ndio mambo ilikuwa. And people would ask, is it okay for a Christian to take pork? Watu wanakulanga nguruwe? According to the Jewish religion, kuna mambo hata hungefanya wakati wa Sabbath. Remember Christ akijaribu akiponya there is a girl alifufua na Jesus akakuwa na shida sana because the day to them siku ilikuwa ya muhimu sana na ungefanya kitu kingine ingekuwa inajisika. And we have our brothers in SDA na si wabaya, lakini there are things they value much on a day. Kuna rafiki yangu mmoja hata pesa haezi pokea pesa on a Sunday, on a Saturday. Chakula haezi pika, so mkienda kwake mtakula chakula ya jana. And they missing a point, missing the okay, you value the day, the Sabbath day, missing the point of why the Sabbath was created. Na Paul anajaribu kudemystify. Na kuna ile celebration, the moon celebration or a Sabbath, na religious festivals. Kuna sijui zinaitwa giade, I don't know where in Kiswahili, in English. There are feasts. Na the same people still wana observe. Kuna wakati wanaenda some specific feast. Now there was a problem because this was a small city and some were not financially able, na ingeleta shida hata kanisani ya kwamba wengine wana observe the feast na wengine hawa observe. Paul is trying to demystify this. Na pia chakula, like Jews hawakuli pork, hawakuli nini. So na there's a verse walevi wanajaribu kutumia hii ndio justify, lakini Paul was trying to speak something else. Therefore, do not let anyone judge you by what you eat or drink. Now, they will try to justify Hufai kunijudge kwa sababu nakunywa. But now it was addressing specifically the church and specifically the people of this culture. Sababu wamechanganyikana. They are people from the Gentiles, they are people from Jewish. So labda the pagans would think kwa sababu wameokoka na this Judaism festival zao zilikuwa na wine. It was part of the festival, it was part of whatever they would celebrate. They would not take pig, they would not take swine meat. Now sasa these other pagan wanakula swine. These other people also take wine. So it was a confusion in the church. So he was trying to demystify ya kwamba chenye unakula na kenye una and what you eat should not be part of the judgment. Hiyo haifai kukujudge, the do's and the don'ts. Because Jews mostly walikuwa wanajua nafaa kufanya, nafaa nisifanye. So the do and the don'ts imeovertakiwa na kifo cha Yesu. The moment you die in Christ, you are not judged by the deeds. You are judged by following Christ. Christ is now the teacher. Yale mambo unafanya as a person haijustify, haikuongezei imani, haikuongezei your marks to heaven. Kama you have to die in Christ. Kama kukufa kwa Yesu kuna justify the uncircumcised, wanakuwa circumcised, they are counted one with the circumcised and they are counted as part of the people wenye wanaingia mbinguni, kwa sababu kwa Torati there is in Deuteronomy it talks of the uncircumcised will not see the kingdom of God. You remember in Deuteronomy somewhere there. So watu wa Judaism, watu wenye walikuwa deep in Judaism would feel these other people wenye wamejoin kanisa like ni outcast. Na Paul alikuwa na insist ya kwamba hayo, that is not just the justification to be counted among wenye wataingia mbinguni. In verse 18 and 19, he is warning against angel worship. There are people who used to worship angels. Na tulisema ya kwamba Yesu ameinuliwa zaidi ya hata angel ni malaika. So there are people who would worship angels. In verse 18 and 19, do not let anyone who delights in the false humility and the worship of angels disqualify you. Such a person also goes into the great detail about what they have seen. They are puffed up with the idle notion by the unspiritual mind. Biblia in 18 ina insist on delight in false humility and worship of angels. There are people who are just humble. They feel hawafanyi, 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 and they are, you know, they give to the poor. They don't take alcohol. They, you know, the good thing according to human judgment. That one should not deceive you, should not defraud you the reward. There are also other people who would worship angels by intruding into things not seen, vainly puffed by fresh minds. So some paganism, Wana worship angels. So Paul teaching them about the primacy of Christ, the supremacy of Christ, alikuwa anajaribu kuonyesha the level of Christ is the level of God, and any other angels, any other heavenly bodies, any other creation is under him. So whoever would worship angels, unajua sasa ni bodies that are not seen, should not deceive them. Such people do not hold fast to Christ as the head. So their worship is in worship, every human being, there is void. There is a void of worship. Hata ule mtu haamini, even the atheist, is something they believe in. They believe in science, they believe in something. Now he was trying to show them, those that believe in angels as their supreme, as their supernatural head, are deceptive. Mnafaa kuamini Kristo ndiye anafaa kuwa kichwa cha kanisa, na yeyote, anything else apart from Christ is idolatry. Such people do not hold fast in Christ as the head, from whom all the bodies grow, nourished and knit together in finished element with increase from God. There is also, in verse 20 to 23, he is warning them against asceticism. Now this is human ordinance, mambo ambayo watu wamejiwekea. Since you died with Christ to the elemental spiritual forces of the world, why, as though you still belonged to the world, but not submit to its rules. Asceticism ni mambo watu wamejiwekea. Na Paul is trying to tell them, when you die in Christ, any other rule in the world has no power over you. Any other rule, kuna watu wana, like in our cultures, we believe lazima, we mostly believe in the dead. Na niliona mostly in Africans believe in the power of them that died, that their spirit have power over us. Now, that is human ordinance. Na kuna watu wa like in the Kikuyu culture, we have issues with dowry. You know, every culture has issues. The major issue with the Kikuyu community where I belong ni mambo ya dowry na what happened then, what happened, what you do. Na kuna mambo unaambiwa if your parent never did this, hufai kufanya. Now, this human ordinance zilikuwa zime take over hata kwa this culture. Unapata watu wanaamini ya kwamba kuna deni ya shosho mahali. There is something that was the babu said that still tracks your generation. Now, such things used to happen here. Now, Paul is trying to tell them in verse 20, for you have died with Christ from basic principle of the world. Therefore, do not subject yourself to ascetic regulations. Hiyo haifai kukuletea uoga. And there are people who would na wameokoka but wanajaribu kufuata na still hutapata because ni mambo labda ya generation ziliisha. The people who you cannot even trace from. In this verse ilikuwa inaonyesha kwamba hizo human ordinance, hizo mambo watu walikuwa wamejiwekea za dunia, about karma, there are people who talk of karma. Hiyo ni mambo ya, hiyo ni human ordinance. There are things that happened and they must follow you, they must follow your generation. When When you have died with Christ, there are basic principles, there are things that changes, there are structures, there is the network from them inakatika, inatoka, the bond that was there, the bond that was binding you, the bond that was binding you with the other generation, the world, inakatika. Now Christ rules over you. Christ is over, Christ's power is over the other thrones, is over all the other supernatural powers. Those are like such as do not touch, do not taste, do not handle. Tumewekewa vikwazo mingi. Yeah, they do not touch, do not taste, do not handle. Na inatufungia kama Wakristo. So if all of us come from, we come from different cultures. Na tukikuja hapa na the beliefs from there, itakuwa kikwazo, itakuwa conflict in the church. There are people who have no regards of women, especially the Ma community. Level ya where wamama wamewekwa ni chini sana, na there are people who still hold on that. Kuna mtu ataona a woman preaching, ile yenye aliwekwa kwa akili yake hata hawezi sikiza sermon. There are people who are like that. In verse 21, Paul is trying to tell them those ordinance, those human ordinance, hizo tumewekewa do not, do not, do not, do not, should not be part of them. They only concern things which perish with the using, which in accordance to commandments and doctrines of men, such practice of no value. In verse 23, as we finish, in such regulation indeed have an appearance of wisdom with their self-imposed worship, their false humility and their harsh treatment to the body, but they lack any value in restraining sensual indulgence. Yale mambo inakaa ya hekima ya wazee ya wahenga, but in real sense haina umaana kwa haileti value kwa kanisa. Such practices are no value. They may have in appearance a wisdom in their self-imposed religion, false humility, neglect to the body, but they are no value against the indulgence of the flesh. So, from verse 15, mostly he's trying to demystify the cultures. Venye tutaacha the cultures in the culture that was in Corinth, from Jewish, we said ilikuwa kanisa ambayo ilikuwa na watu wengi wa Jewish na pagans. So they had come to the church with the world in them. Was trying to relieve the world in them to embrace Christ. So God bless you. God bless you. Tutaendelea the other verse, chapter 3 on Sunday. Na ningeomba tusome so that tuende pamoja vizuri. God bless you.